Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unasubiriwa siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa kuwaalika mahasimu wao yani Simba Sports Club, ambapo mchezo huu unafahamika kwa jina la Kariakoo Derby, ambapo kwa upande mwingine mchezo ambao umejizolea umaarufu sana barani Afrika kwa sababu wakikutana wawili hawa basi nyasi zinaumana kweli kweli. Kuelekea katika mchezo huu tunaona katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ndiye kinara akiwa anaongoza kwa pointi 13, lakini tofauti ya magoli dhidi ya Yanga Sports Club ambaye Yanga yeye anakamata nafasi ya pili na yeye ana alama 13, lakini Simba yeye amefunga magoli mengi kuliko Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu yani head to head, timu hizi katika ligi kuu yani michezo ya ligi kuu kuanzia mwaka 2017 mpaka 2018 zimekutana mara 10. Katika mara 10 hiyo basi kwa upande mwingine Simba ameshinda mara 2, Yanga ameshinda mara 2, huku sare zikiwa ni mechi 6. Inaonyesha timu hizi zikikutana kinaumana kweli kweli. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020 Simba na Yanga zilikutana, basi huu ndio mchezo ambao ulitoa magoli mengi, yani ulitoa magoli ya 4. Simba alishinda 2, Simba alifunga magoli 2 na Yanga naye akafunga magoli 2. Kwa hiyo timu hizi ziliweza kutoa magoli 4, lakini ushindi wa timu hizi kila wanapokutana ni 1-0, 1-0 na sare mara nyingi 1-1 hivyo ama sare ya 0-0. Kwa hiyo timu hizi zinaonyesha kabisa ni maana halisi ya dabi pale zinapokutana. Sasa kuelekea katika mchezo huu tayari tunaona mabosi wa klabu ya soka ya Simba, mabosi wa Yanga Sports Club wameweza kutoa ahadi nzito kwa wachezaji hao, kwa sababu mechi ina heshima kubwa sana kwa vilabu hivi viwili hapa nchini Tanzania. Iwapo timu moja itapata ushindi, basi italeta heshima kwa mwenzake. Bwana, wanakuambia ni bora mtu asibebe ligi kuu Tanzania bara, lakini aweze kumfunga mtani bwana. Kumfunga mtani kuna noga kuliko hata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment hapo kwa upande wako kuelekea katika mechi. Je, ni timu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake? Sasa kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kunogesha kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni mara baada ya kurejea nchini Tanzania na kwa sasa yupo na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mwekezaji huyu ameweza kutoa ahadi ya kutoa kiasi cha shilingi milioni 500 fedha taslim kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kama bonus iwapo wataifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba mara ya mwisho kuifunga Yanga ni muda mrefu sana. Simba mara ya mwisho kuifunga Yanga ilikuwa ni msimu wa mwaka 2018 2019 mnamo tarehe 16 mwezi wa pili 2019, Simba aliweza kushinda bao 1-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ana muda mrefu sana hajaifunga Yanga. Kwa hiyo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 500 iwapo Simba Sports Club itafanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Yanga Sports Club. Fedha hizi atawakabidhi wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kuonyesha jinsi gani ambavyo wameweza kupambana. Lakini GSM, mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga Ghalib Said Mohamed, naye si kipolepole bwana, naye ameweza kuahidi kiasi cha shilingi milioni 500 iwapo Yanga Sports Club watawafunga Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa wametoka kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ili waweze kurudisha furaha kwa mashabiki wao wanahitaji kumfunga mtani ambaye tayari ameweza kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ushindi wa Yanga utaleta morali hata kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia. Kwa hiyo GSM kwa kuliona hili ameweka naye kiasi cha shilingi milioni 500 kama bonus Kwa wachezaji kama watafanikiwa kushinda mbele ya Simba Sports Club. Wanakuambia Yanga ikiweka hela mezani basi wanakuwa wa moto kweli kweli dhidi ya Simba Sports Club. Na ukiangalia mchezo wa mwisho Yanga kushinda dhidi ya Simba ni msimu wa mwaka 2010, 2020, 2021, ambapo kwa upande mwingine Yanga waliweza kufunga bao 1-0, bao ambao ulipigwa na mkwaju wa faulo kwa Bernard Morrison mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021. Lakini msimu uliomalizika 2021-22 timu hizi zilikutana mara mbili na kila kilipokutana katika ligi kuu basi waliweza kutoa sare ya 0-0. E bwana, iko ndicho kilichojiri. GSM katoa milioni 500 kwa Yanga, Mohamed Gulam Dewji Mo ameweza kutoa naye milioni 500 kwa Simba Sports Club. Je, milioni hizi 500 zitadondokea kwa wachezaji wapi ama timu ipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.